Kabla ya kifo cha Ruge Mutahaba nilieleza kwamba Tanzania ni taifa la Mungu. Nikatoa maelezo kwa mujibu, kwa sababu Tanzania hapa almost 50% ni Waislamu na Wakristo. Nikatoa maelezo kwa mujibu wa imani ya Kiislamu, nikatoa maelezo kwa mujibu wa imani ya Kikristo kwamba hili taifa la Tanzania ni rescue point katika maisha ya dhiki kuu ambayo dunia inaenda kuingia baada ya vita ya tatu ya dunia itakapoanza katika mchakato unaitwa New World Order. Everybody knows this, kwa watu wanaojua dunia inakoelekea. Kwa hivyo wakati mabomu yanaripuka, wakati nuclear war itakapokuwa inaanza, natural disasters zitakazopiga, outbreak disease, maradhi ya hatari kama vitabu vya Mungu vilivyozungumza kwa miaka zaidi ya 5,000. The only place in the world, sehemu pekee ambayo itakuwa rescue point for people of God, kwa watu wa Mungu, it will be Tanzania. Kwa hivyo watu watagather from different places around the world kuja Tanzania, ndipo kutakapokuwepo na nguvu ya Mungu kwa watu ambao wamewasikia watu wa Mungu waliozungumza na waliosikiliza unabii huu naoutoa. Nikawaambia kwamba wazungu na scientist wanalijua hili jambo kwamba dunia inaenda kuchomwa moto, na sehemu ambayo wenyewe walidiscover kwamba sehemu ambayo haitochoma moto dunia nzima ni Kigamboni. Wakaja na ile project ya Kigamboni. Ile Kigamboni imekufa kwa sababu ya uongozi wa awamu ya tano, kwa sababu sio uongozi wa awamu ya tano, wale ni mashetani, hawawezi kuja kukaa hapa katika hii ni sehemu ya watu wa Mungu. Ndio maana Mungu aliwafukuza kupitia serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo naomba muelewe vizuri, sitarudia. Naomba muelewe vizuri kwamba iko project ya Mungu katika nchi ya Tanzania. Listen what I am saying. Hii ni sawasawa na wana wa Israel walipokuwa wanatolewa Misri, walikwenda Kanaani. Yoshua ndiye aliyewaingiza pale. Baadaye wakatolewa pale. Daudi ndiye aliyekwenda kupambana na Goliati, wakarudi katika nchi ya asali na nini? Na maziwa, asali na mito na maziwa. Kwa hiyo wale Wakanaani na Wafilisti walikuwa wana haki na ile sehemu, lakini ile sehemu ilikuwa ina project ya Mungu aliyeiumba hii dunia. Sasa haya mambo ya kusema hapa Tanzania ni kwetu, hapa Uganda ni kwetu, hapa Kongo ni kwetu, ni wazungu ndio wametutengenezea hizi. Berlin Conference ndio imefanya hivi vitu. 1884 na 18 mpaka 85 ndio tuliwekewa hii mipaka na Wajerumani. Lakini hii eneo lote ni la Mungu, na Mungu anaamua cha kufanya popote pale katika dunia kwa sababu ni pa kwake. Ukikataa utamjua Mungu, mkono wako utauona. Misri, Farao alikataa, akapelekewa na Musa kwamba tunawahitaji hawa watu, akakataa. Takuja kueleza vizuri. Sasa before the death, kabla hajafa Ruge Mutahaba, nilieleza hiki kitu wapendwa, muelewe kwa mujibu wa imani ya Kiislamu, kwa mujibu wa imani ya Kikristo. Tanzania Mungu anaitaka hii ardhi kwa project yake. Tanzania, Dr. Magufuli and your government, parliament na judicial system, mahakama. Hii nchi ya Tanzania Mungu anaitaka. Anataka kufanya project yake katika nchi ya Tanzania, yeye na watu wake na familia yake. Anataka kufanya mabadiliko ya matumizi ya ardhi ya Tanzania anavyotaka yeye Mungu, kama vitabu vyake vilivyoelekeza. Na anafanya hivyo kupitia mtumishi wake anayeitwa Nabii Eliya, Nabii Ilyas, ambaye ndiyo mimi wa kukwambieni. Kwa hiyo this is the God speaking. Mungu ndiye anazungumza ndani yangu. Please listen very careful, very careful. Huu ujumbe ni mzito wapendwa.
Lakini kabla ya hapo, mwaka 2016 nikiwa katika mafunzo yetu kipindi cha Makinikia Makinikia, nilieleza kwamba John Pombe Magufuli ni rais wa mwisho Tanzania na hakutakuwepo tena na uchaguzi 2020. There is no election. Yaani John Pombe Magufuli ndio rais wa mwisho Tanzania na 2020 hakuna uchaguzi. Stop politics, msipoteze wakati wenu na mambo ya siasa. Nilikuwa nawaambia watu katika msikiti mmoja Msasani, katika hutuba wako mpaka viongozi wa serikali. Niliwahi kuambia mwaka jana, nikiwaambia hata Rais John Magufuli ni rais wa mwisho Tanzania. People don't want to believe this. Hatuna rais. Inashangaza watu kukaa kuweka program za uchaguzi wa mwaka 2020. Mungu yupi atakaye kuacha wewe na maovu yote watu wanaoendelea kuyafanya katika dunia hii muendelee kujitanua tu? Hatuna uchaguzi. Kuna mambo yanakuja mbele, kuna New World Order inakuja mbele, kuna Third World War. Hebu fikiria nguvu alionayo. Juzi kumetokea mgogoro tu wa Korea na Marekani. Hebu angalia vifaa vya kivita alivyonavyo Korea. Hebu angalia vifaa alivyokuwa navyo Iran. Hebu angalia nuclear plant zilizoko Pakistan. Hebu angalia nguvu ya kivita alionayo China. Usiniambie Russia, usiniambie nchi za Ulaya, NATO. Hawa watu kila siku wanapashana. Hivi unadhani wakiachia haya madudu yao waliokuwa nayo, nani atabaki katika hii dunia? Laiti mgogoro wa Korea ulipuke leo, nani atabaki katika hii dunia? Wewe unajadili uchaguzi wa 2020 azifu tulijileta sisi hapa katika hii dunia. Don't waste your time. Tanzania mnawaza 2020, Mbowe anawaza 2020 kutatokea nini? Tundu Lissu anawaza 2020, Magufuli anawaza 2020 atatokaje? Anatimiza mambo yenu haya ilani ya uchaguzi. Please, unapanga na Mungu ana mipango yake. Kumbuka wewe unamilikiwa na Mungu wa mbingu na nchi. Yeye ndiye anayepanga. Wewe uko within his ratiba. Uko ndani ya ratiba yake, hayuko ndani ya ratiba yako. Mwanadamu yuko ndani ya ratiba ya Mungu. Mungu hayuko ndani ya ratiba ya mwanadamu. Tanzania iko ndani ya ratiba ya Mungu. Mungu hayuko ndani ya ratiba ya Tanzania, never on earth. Yeye ndiye anaye program. Anapotaka jambo ni kusema tu kuwa na linakuwa. Baada ya kifo cha Ruge Mutahaba alipokufa, nikatoa maelezo wapendwa wangu kuwa Mwenyezi Mungu ameanza kuisafisha nyumba yake ya amani, hivyo watu wote tuje kutubu kwa Eliya. Baada ya kifo cha Ruge nilifundisha hichi kitu kwamba jamani, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu Kristo alisema katika Mathayo sura 24 mstari wa 10 na ngapi na 4 kwamba tena ufalme wa Mungu utahubiriwa, habari njema ya ufalme itahubiriwa, ndipo ule mwisho utakuja. Kwa hivyo kabla ufalme wa ujaja wa Yesu Kristo, kama inavyosema kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 15, kabla hajaja kusimamisha utawala wake, yuko mtangulizi wake anaitwa Eliya, nabii Eliya atatengeneza yote kama nitakavyokuja kueleza. Kwa hivyo kama ilivyokuwa kwa Yohana Mbatizaji, watu walikuja kutubu kwa Eliya, Yohana Mbatizaji. Askari polisi walikuja kumuuliza tufanyeje? Watu wa kodi walikuja tufanyeje? Makutano walikuja tufanyeje? Akatoa maelekezo, what is coming tomorrow. Hawakumdharau. Na ije serikali chini ya Rais Magufuli waje kwa nabii Eliya kuuliza tufanye nini? Lakini nataka niwaambie, pamoja na yote haya nayazungumza for almost 3 years, kuanzia 2015, 2016, 2017, 2018, leo 2019, Watu wananiona kama kichaa, natafuta kiki, natafuta pesa, wananiona kama nabii wa uongo, nimekuwa kama mwenda wazimu. Hakuna anayekea wote amte, hakuna hata anayefanya research akanihoji. Watu wakatafutwa, watu ambao ni very strong na watu wanaoelewa maswala ya eschatology, watu wanaojua maswala ya end of times, politically, religiously, even scientifically, maswala ya mwisho wa dunia. Tukae pamoja to research what I'm saying ni kweli au sio kweli. Lakini people wanaendelea na shughuli zao, wanani neglect, wananiona mjinga. Sasa nataka kutumia ujumbe, nataka kutumia tena msiba huu kuwa kwa jina la Mungu wa pekee aliyeumba mbingu na nchi, amenipa madaraka makubwa sana ya kuipiga hii nchi ya Tanzania kwa pigo lolote ninalolitaka, kama alivyompa fimbo Musa akapiga mapigo 10 kwa Farao. Hayo mapigo nimepewa mimi mpaka project ya Mungu ikubali Tanzania. Yaani sihitaji kuwa na jeshi, sihitaji kuwa na mtu yoyote, ulimi wangu tu nafanya kazi. Sasa wapendwa wa Mungu, watu wa Mungu wanyenyekevu wa Tanzania ambao tumezoea kumsifu Mungu hata shuleni, hata wimbo wetu, Mungu ibariki Tanzania, wabariki viongozi wake. Sisi ni watu wa Mungu. Itashangaza sana mnanipuuza. Imefika wakati kwamba mnaletewa neema na ujumbe kutoka kwa Mungu kwa mtu ambaye ni mtu wenu wa hapa, mnamjua, alafu mnapuuza. I say, yatakayowakuta sasa yatakuja mapigo makubwa zaidi.